Watoaji wachawi wa kanisa. Kuna watu wanapenda kuzima vipawa na karama za watu mkato, kwa kuwa ni wachawi, wanatoa nje ya kanisa mkato, wanapenda sifa nukta mkato. Simoni mchawi alipoona ya kuwa kuwekewa mikono ya mitume watu wanapewa Roho Mtakatifu, aliwaletea fedha nukta mkato. Toeni misaada kwao mkato, sio sadaka ya zaka ya Mungu, ni mali ya Mungu nukta mkato. Tena zaka yote ya nchi mkato, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi mkato, ni ya Bwana mkato, ni takatifu kwa Bwana nukta. Mafrimason na matajiri wa kuzimu huingia makanisani kununua watumishi wadhaifu wenye tamaa ya fedha na kuwapachika roho ya kutaka utajiri nukta. Waamini wengi wanajifanya wana hela kanisani mkato, hurubuni watu wa Mungu na kuwapotosha nukta mkato. Tajiri mmoja alienda kwa Jesus Only kumjaribu kwa ajili ya kutaka kununua huduma yake nukta mkato. Fungua semi. Yesu akawaambia wafuasi wake mkato, amini mkato na waambieni mkato, itakuwa vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu nukta. Na waambieni tena mkato, ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Funga semi nukta. Amina.
Amina.
Wachawi huwa wanaingia makanisani.
Amina.
Ni watu wanaonekana kama wana pesa.
Amina.
Wao kazi yao ni kuvuruga kanisa.
Amina.
Wanaweza wakamnunua mchungaji.
Amina.
Wanaweza wakamnunua shemasi.
Amina.
Wanaona yule mtu ambaye anaye kubalika pale.
Amina.
Eko jirani labda na askofu.
Amina.
Wanamvuta.
Amina.
Wanampa sera.
Amina.
Na wewe umekuwa mkubwa.
Amina.
Wa kujitegemea.
Amina.
Pesa yetu hii tutakujengea kanisa.
Amina.
Pesa yetu hii tutakununulia gari.
Amina.
Hawa ni mafrimason.
Amina.
Hawa ni wachawi.
Amina.
Watakuacha selemba.
Amina.
Ufikirie kitu ninachokifanya.
Amina.
Naweza kudumu nacho miaka 20 mpaka miaka 30.
Amina.
Tuna watu wengi walivuma sana.
Amina.
Wakiwacha salemba. Kuna watu walikuwa na nyota Chama cha Mapinduzi CCM.
Amina.
Lakini wakiwarubuni.
Amina.
Uje kwenye chama chetu tutakupa urais.
Amina.
Chetu tutakupa kuwa mkuu.
Amina. Amina. Amina.
Njia panda.
Amina.
Jamani, mimi nimletea utajiri.
Amina.
Msikukubalika, msione umati wa watu, mtu aseme ule amefanikiwa. Mtu aliyefanikiwa ni mtu aliyekuwa na Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Mimi nitampa mfano.
Amina.
Lazaro na Korona.
Amina.
Korona alikuwa ana Roho Mtakatifu.
Amina.
Lazaro yeye alikuwa ni mtu wa utawala.
Amina.
Korona akaenda zake, Lazaro akabaki.
Amina.
Walikuwa kanisa moja.
Amina.
Kanisa la wazungu.
Amina.
Korona akaanzisha kanisa la Tanzania.
Amina.
Lakini unapochukua zaka,
Amina.
unampelekea Chipolopolo.
Amina.
Sadaka unampelekea Chipolopolo.
Amina Baba.
Sadaka unapelekea wajane.
Amina.
Zaka unapelekea yatima.
Amina.
Una akili timamu tu wewe.
Utakuwa hauna akili timamu baba.
Wewe si mchawi.
Amina.
Wewe ni mchawi.
Amina.
Kati ya huyu mjane yatima ni nani atakuombelea?
Amina.
Kwa sababu Mungu anasema zaka na sadaka ni mali yangu.
Amina.
Ni takatifu.
Amina.
Tunapopelekea kwa yatima, wale wapita njia, unajua kwa nini kuombaomba barabarani?
Amina.
Wewe ni mchawi.
Amina.
Kwa sababu ya masharti yako kwa mganga wako anakuambia wewe ndio upatie wapita njia juu utajirike, utakufa vibaya.
Amina.
Utakufa vibaya.
Amina.
Peleka zaka kanisani.
Amina.
Peleka. Mimi nilikuwa nashangaa.
Amina.
Watu wanunua magari.
Amina.
Wameenda kumkabidhi mtu.
Amina.
Gari alipitia kanisani.
Amina.
Tena ana kielehele.
Amina.
Nimenunulia gari, nimempa mchungaji fulani gari. Wewe ni mchawi.
Amina.
Utaratibu wa kutoa.
Amina.
Kama unataka kumtolea chipolopolo,
Amina.
leta kanisani.
Amina baba.
Leta kanisani.
Amina.
Mchungaji
Amina.
amwambie chipolopolo,
Amina.
kanisa limekununulia gari.
Amina.
Kanisa limekununulia gari.
Amina.
Kanisa limekujengea nyumba.
Amina.
Kanisa limekupa kiwanja.
Amina.
Unavyofanya unaenda kumpa gari au unaenda kumpa treni.
Amina.
Unataka yule mchungaji akuabudu.
Amina.
Ndio maana.
Amina.
Mimi hawezi kunitolea kitu.
Amina.
Mimi lazima utoe kile kitu kwa jina la kanisa.
Amina.
Hapana, mimi nisitolewaje, toa kwa jina la kanisa.
Amina.
Utanitolea wewe ni nani? Ukunitolea mimi ni Yesu.
Oh Jesus.
Mimi sijui hiyo sadaka yako umekuja kununua kipaji changu au ni nini?
Amina.
Simoni mchawi alitaka kwenda kununua kipaji cha Petro.
Amina.
Petro alikataa.
Amina.
Tajiri mmoja naye alienda kununua, alitaka kwenda kununua nguvu ya Yesu.
Amina.
Akamwambia Bwana, nifanyeje?
Amina. Amina.
Niingie kwa ufalme wa mbinguni.
Amina.
Niingie kwa ufalme wa mbinguni.
Amina.
Yesu akamwambia, unajua amri 10? Akasema mimi ni mwanadini naijua.
Amina.
Yesu akaona kasoro na utajiri wake.
Amina.
Akamwambia, wende ukagawe vitu vyako vyote kwa maskini.
Amina. Amina.
Usiwache hata senti moja ndio uje unifuate.
Amina.
Tajiri alisononeka sana kwa kuona Yesu ni mlofa na watu wake warofa. Mimi tajiri naheshimika na mali yangu.
Amina. Amina.
Ndio pale alisema lazima tajiri aweze kuingia ufalme wa mbinguni kama vile
Amina.
ngamia aweze kuingia kwenye tundu la sindano.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, wanakwaya piga makofi mazito.
Hauna aibu.
Amina.
Kisha mkishaliwa kule, mliotolea kuimwacha Salema.
Amina. Amina.
Mliosifia ndio wana nguvu sana.
Amina.
Mliosifia sema ndio wana Mungu sana.
Amina.
Wanafunzi wenzako.
Amina.
Sasa wakakuacha Salemba kwenye kona, unaanza kulalamika. Nilimtolea na kitu fulani, nilimtolea na suruali, nilimpa na suti.
Amina.
Na Yesu anafurahi.
Amina.
Kanisa sio mali pa biashara.
Amina.
Kanisa Sio kitu cha kukufanyia utajirike.
Amina.
Fanya kazi kwa mikono yako.
Amina.
Sio kwa kwenye poeteka poeteka, fanya kazi. Mimi nafanya kazi juu niinue kanisa.
Amina.
Sasa hivi macho sasa yamekuwa mekundu.
Amina.
Wangapi wandumila kuwili wamekuacha?
Amina.
Wangapi wapora maji wamekupora?
Amina.